Mheshimiwa Spika.
Mwongozo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako kwa jambo lililotokea leo wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji akijibu swali langu namba 134. Na Mheshimiwa Spika, humu ndani kila mtu amekuja na nembo yake. Kuna wabunge wa majimbo na kuna wabunge wa viti maalum. Sasa kila mtu anajua jimbo alilotoka. Natoa mfano kwangu, mimi naitwa mbunge wa Geita na kuna mbunge wa Geita mjini, lakini kuna mbunge wa Busanda kwenye halmashauri, kwenye wilaya yetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji aliposimama amesema napenda kujibu swali la mbunge wa Geita vijijini. Na mimi humu ndani ukisoma kwenye profaili yangu nasomeka kama mbunge wa Geita. Sasa hii inaleta taharuki na imekuwa ni tabia ya mawaziri kuwabandika majina wabunge ambayo sisi hatuna. Wewe ni mbunge wa Ilala, mimi ni mbunge wa Geita. Sasa mtu mwingine ananiita mbunge wa Geita vijijini. Mimi sitoki vijijini, mimi natoka Geita. Ukisoma kwenye kompyuta, msicheke sasa, kila mtu anaweza akalizika kubadilishwa. Ukisoma kwenye kompyuta humu ninasomeka kama mbunge wa Geita na ni jimbo la Geita la uchaguzi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri ameniita mimi mbunge wa Geita vijijini. Nitaka kupata mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, kwanza tukuombe radhi na tushatoa maelekezo sasa kwa Hansard itarekebishwa na jina lako litatokea kama lilivyo unavyojitambua mwenyewe. Mheshimiwa, naendelea kuwatangaza wageni. Mheshimiwa Adolf